Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Eh bana, what's up everybody? How you doing? How you feeling, man? It's your boy hapa Stefano Tem all the way from Tanzania 255. Miongoni mwa story kubwa ambayo imenifikia hivi punde ni kuhusiana na utajiri wa msanii Diamond Platnumz, miongoni mwa CEO ambaye anaweza kufanya vizuri this time kwenye mziki, lakini pia kwenye career tofauti na mziki. By the way, ni miongoni mwa watu ambao siku ya jana tuliweza kuona akiweza kufanya exclusive interview ambayo imeweza kuzua mambo mengi sana. Superstar Diamond Platnumz kwenye mahojiano yake siku ya jana Agosti 11 aliweza kufunga katika kipindi cha The Touchdown ambacho ni cha redio ambayo iko Afrika Kusini inayoitwa Metro FM. Kwa mara ya kwanza Diamond aliweza kuweka wazi kuhusiana na helikopta yake ambayo ameweza kununua, kwamba anatamani pia kuanzisha usafiri wake wa anga, ambao unajua kabisa masuala ya kumiliki ndege iwe kabisa kama Air Tanzania na vitu kama hivyo. Lakini zaidi basi Diamond ameweza kuweka wazi hata helikopta ambayo ameweza kuinunua basi ni ya kitofauti kinoma noma. Lakini zaidi watu wanajiuliza maswali, huyu Diamond ni nani basi, hizi pesa na pesa kiasi gani mpaka anafanya vitu kama hivi, anatamani kuweza kufanya mambo makubwa na mambo kama hayo. By the way, tumeweza kuona jarida kubwa kutokea Marekani, lakini pia taarifa rasmi kabisa kutoka Forbes zikiweza kuelezea utajiri wa Diamond, kitu ambacho kitawashangaza watu wengi. Lakini pia naamini hii itakuwa ni motivation ama sababu ya kufanya pia wewe usigive up kwenye ndoto yako, kwani tunajua vile ambavyo historia ya mziki na maisha ya Diamond mpaka leo hii anaweza kufikia kwenye level kama hii, bana, ni kitu kikubwa. Basi nikianzia hapa kwenye hili swala la helikopta, Diamond alisema kwamba nilinunua kwanza ndege na jana nimetoka kuweza kununua helikopta. Baada ya wiki 4 itakuwa tayari imeweza kuja Tanzania, na helikopta yangu ni kati ya helikopta chache sana Afrika Mashariki zenye uwezo wa kuruka angani usiku baada ya saa 12 jioni. By the way, tunafahamu kwamba kuhusiana na helikopta huwa mara nyingi usiku usikiage. Yani wewe kama umefuatilia vizuri kwenye maisha yako, kama unavyoweza kusikia ndege zinapitaga usiku mara nyingi, lakini helikopta huwezi kuzisikia ni mara chache sana, labda iwe imetokea ni zile helikopta za emergency, labda fire ama first aid, mambo kama hayo. Lakini hizi personal nyingi huwa zinaruka mida ya michana. Unaambua kwa sababu gani wanafanya hivyo? Ni kwa sababu helikopta nyingi unaambua zinaruka kima cha chini, yani haziendi juu sana kama vile ndege. Kwa hiyo ndege zinakuwa ziko juu sana na helikopta zinakuwa ziko chini sana. Kwa hiyo kwa mida ya usiku inakuwa ni riski, kuna miti, kuna magorofa na vitu kama hivyo, kwa hiyo inakuwa ni riski sana kwa helikopta kuweza kuruka usiku. Basi Diamond baada ya kuweza kununua ndege na helikopta kwa pamoja, na baada ya hapo tuliweza kuona pia nyuma amenunua Rolls Royce, magari kibao, kuweza kutuonyesha baadhi ya mijengo yake na mambo kama hayo. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kupelekea watu wengi sana kutamani kujua Diamond Platnumz basi ana utajiri kiasi gani, au sio? Mimi mwenyewe nikaa nasema huyu jamaa kikweli inasemekana ana mkwanja na mpunga. Sasa huyu jamaa atakuwa na mkwanja kiasi gani na vitu kama hivyo. Nimeweza kupita kwenye blog moja inaitwa seaknowledge.com, wameweza kuandika Diamond Platnumz net worth, yani huu ndo utajiri ambao inasemekana ana umiliki mtu mzima Diamond Platnumz. Bana, hii ni miongoni mwa story kubwa kabisa na imetrend kinoma noma. Wanasema Diamond Platnumz estimated net worth is around $12 million, kwamba anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 12. Ni pesa nyingi sana ambazo ukiweza kuzikalkulate kuja kwenye pesa ya Kitanzania. Nimeweza kupiga mahesabu kupitia Google nikaandika 12 million USD to Tanzanian shillings, wakaniambia ni bilioni 27 milioni 981 laki 4 na elfu 8. Bana, hizi ndo pesa ambazo wameweza kuniandikia Google ambazo mtu mzima Diamond Platnumz anaweza kuzimiliki kwa this time. Ni kitu ambacho bana kimekuwa maswali ni mengi, wengine wanasema hizo 800 za Rayvanny na vitu kama hivyo, kumbe Diamond anazo nyingi kinoma noma. Yani hizo pesa ambazo inasemekana basi ameweza kuzichukua kwa wasanii hivyo na vitu kama hivyo, Diamond inaonekana na mkwanja mrefu kinoma noma. Unajiuliza swali moja ni kwamba Diamond anapata wapi pesa nyingi kama hizi? Basi sio kesi, ni kuhusiana na source mbalimbali ambazo Diamond anaweza kuzimiliki kuanzia record label yake ya WCB Wasafi. Hii ni miongoni mwa sehemu ambayo imeweza kumuingizia pesa nyingi sana. Tumeweza kuona Diamond kupitia miziki yake yeye mwenyewe kama msanii, yeye ni miongoni mwa wasanii ambao wanaongoza kuwa na viewers wengi kupitia YouTube, lakini pia kuna platform mbalimbali, kuna Spotify, kuna Apple Music, kuna ma platform kibao mitandaoni ambayo anaweza kuuza miziki. Lakini pia mbali na hiyo tumeweza kuona wasanii wake ambao wanafanya vizuri. Pia Diamond tumeweza kusikia mikataba ya Wasafi ni kwamba wanakuwa wakichukua 60% na wasanii wanachukua 40%. Kwa hiyo kupitia wasanii wa WCB Diamond Platnumz anaweza kumake zaidi ya 60% na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni hela nyingi kinoma noma anaingiza kupitia WCB Wasafi. Mbali na hiyo tunafahamu pia vizuri Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao ameweza kuinvest kwenye upande wa media. Ana media yake Wasafi Media na Wasafi FM. By the way tunafahamu kwamba Wasafi TV, Wasafi FM ni miongoni mwa media ambazo zinafanya vizuri kinoma noma sasa hivi this time Bongo. Ukiweza kuona vile ambavyo endorsement kibao, watu mbalimbali wanaweza kutangaza biashara zao kupitia platform yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii inapelekea pia kumuingizia kipato kikubwa sana kwenye Upande wa kibiashara na vitu kama hivyo. Nimeweza kuona wanasema kwamba hizi statistics hazijawa confirmed, lakini wanaamini kwamba Diamond Platnumz anaweza kuingiza pesa zaidi ya milioni 14 dola za Kimarekani just for his music itself. Yani kupitia muziki wake peke yake inasemekana Diamond basi anaweza kuingiza zaidi ya milioni 14 dola, yani kama mtu ambaye unajua zile kupitia muziki tu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa Diamond kuweza kumiliki TV station lakini pia radio station, wanasema kwamba Diamond sio tu mwanamuziki peke yake bali ni entrepreneur, na wanasema kwamba wana estimate kwamba ana earn more than $1 million kutoka kwenye biashara zake tofauti tofauti, lakini pia wanasema total revenue of Diamond Platnumz itself is nearly 11 million dollar every year. Kila mwaka inasemekana sasa hivi Diamond kutokana na investment ambazo ameweza kuzifanya anaweza kupiga zaidi ya dola za Kimarekani milioni 11. Wanasema pia he is successful musician but is much more successful businessman, kwamba huyu ni miongoni mwa wasanii ambao ameweza kufanikiwa kinoma noma kupitia mziki, lakini pia ni mfanyabiashara ambaye amefanikiwa kinoma noma, yani sana kupitia upande wa biashara. Lakini pia wakaweza kutoa statistic ambayo inaweza kuelezea jinsi gani ambavyo Diamond ameweza kukua kufikia kwenye dola milioni 12 kwenye upande wa pesa ambazo anaingiza. Wakasema kwamba wanamkadiria net worth kwa mwaka 2017 alikuwa na milioni 7 dola za Kimarekani, lakini pia 2018 milioni 8 dola za Kimarekani, lakini pia 2019 milioni 9 dola za Kimarekani, 2020 wakasema ni dola milioni 10 za Kimarekani, lakini pia wakasema 2021 dola milioni 11 na dola 12,000 kwa mwaka huu hapa 2022. Wanasema Diamond Platnumz was born tarehe 2 Oktoba 1989. Diamond Platnumz ameweza kuzaliwa tarehe 2 Oktoba mwaka 1989 na ni miongoni mwa wasanii ambao ameweza kutoka katika very poor family, lakini ameweza kufanikiwa kinoma noma kupitia mziki na ubunifu ambao amekuwa akiweka kwa namna tofauti kwenye nyanja mbalimbali za sanaa. Kwa hiyo Diamond ameweza kutumika kama kioo baada ya kuweza kuongea South Africa kwamba ameweza kununua ndege, lakini pia baada ya kununua ndege basi tutegemee pia helikopta yake inatua Bongo any day from now. Ni miongoni mwa vitu vikubwa sana ambavyo vimeweza kumpa heshima kinoma noma. Na nimeweza kuona blogi mbalimbali huko kubwa kama hizi zikiweza kuelezea utajiri wake kutokana na kile ambacho amekifanya. Basi hii inatupa heshima sisi kama Watanzania, lakini pia kama watu ambao tunaipenda Bongo Flava na wasanii wetu kuweza kuona wanapata mafanikio ya pesa na hivyo kama hivyo kupewa heshima kubwa nje ya nchi yetu na mambo kama hayo. By the way, nitoe shout out nyingi sana kwa Diamond kuendelea kwa kioo kwenye upande wa mafanikio, lakini pia kufanya kazi kwa bidii, na tunaamini kwamba ndio nguzo inaweza tunaamini kwamba ni nguzo ambayo inaweza kupelekea mtu yoyote kuweza kufanikiwa zaidi pale ambapo atakuwa ameweza kujituma. Eh bana, sijajua comment yako kuhusiana na utajiri wa Diamond Platnumz. Huo ni kwa juu juu sana tumeweza kugusia, achia mbali yale ambayo anayasema Baba Levo kwamba ana zaidi ya cheni zenye thamani ya bilioni 2 na vitu kama hivyo. Kwa hiyo haya ndio ambayo nimeweza kukutana nayo na nimekusogezea vizuri sana. Gonga like kwenye video, subscribe channel hii kama bado, follow kwenye mitandao ya kijamii kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Jina ni moja @MwendokasiTV, lakini pia kupitia TMTV utakuwa umetisha kinoma noma. Go by the name Stefano Tem once again, kwa leo sina la ziada. Big shout out kwa producer MK. Till next time, bye bye. Ciao.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.